Pigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wake, tukuzeni sifa zake Mungu mkuu. Pigieni Mungu kelele za shangwe, nchi yote imbeni utukufu wake, tukuzeni sifa zake Mungu mkuu.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Amina.
Bwana awe nanyi.
Naomba tukae. Mheshimiwa Paroko wa Parokia ya Mtakatifu Antoni wa Padua Kibaigwa, Padre Simon Masawe, karibu sana katika shule hii ya St. Christopher Sekondari. Waheshimiwa wageni wote, naomba nitachukua nafasi hii kumkaribisha mkuu wetu wa shule Mwalimu Nuhu ili aweze kuwakaribisha nyote na pia kumwalika paroko wa parokia mahalia ili atuadhimishie adhimisho la misa hii takatifu tunapojiandaa kuadhimisha mahafali ya mwaka huu. Karibu.
Asante meneja wa shule Padre Emmanuel Ndechihiro kwa kunipa nafasi hii ili niweze kutoa maneno ya utangulizi kwa ufupi kwa watu wote tuliokusanyika leo hii. Awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa nafasi hii ya kipekee ambayo ameweza kutufanya leo hii tumeifikia. Si jambo dogo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Basi kwa majina naitwa Mwalimu Nuhu Yohana, mimi ndio mwenyeji. Kwa lugha nyepesi, mimi ndio mkuu wa shule wa St. Christopher. Kazi yangu hapa ni nyepesi na ni ndogo pia, kuwajulisha kwamba kwa nini leo hii tarehe 11 Oktoba 24 tuko hapa. Tuko hapa kwa ajili ya matukio makubwa mawili. Tukio la kwanza ni kwa ajili ya mahafali ya kidato cha 4. Huu ni utamaduni ambao tunaofanya shuleni kwetu. Wanafunzi wakiwa kidato cha 4 lazima tutambue juhudi zao na jitihada ambazo wamezifanya wakiwa hapa shuleni. Lakini pia tuna siku hii tumeifanya iwe siku ya matembezi kwa wazazi wa kidato cha kwanza, cha pili na cha tatu kupata nafasi kuja kukutana na wanafunzi au watoto wao kwa ajili ya kutushauri na pia kuwajenga watoto, kuwakumbusha dira yao ya msingi, kwa nini wako hapa. Hivyo nawakaribisheni sana katika tukio hili muhimu kabisa la kihistoria hapa St. Christopher. Jisikieni huru, jisikieni mko nyumbani. Karibuni sana sana. Asante.
Tusimame. Karibuni katika adhimisho la misa hii takatifu. Kama tulivyosikia, ni kumshukuru Mungu kwa zawadi ya hawa ndugu zetu au watoto wetu kidato cha nne ambao wanahitimu O level. Tunaombea kwa Mwenyezi Mungu wanapojiandaa na mitihani hiyo, lengo wafanye vema na pia waweze kutimiza malengo yao. Tukitambua kwamba tu wa dhambi, tukiri dhambi zetu tupate kuadhimisha ibada hii takatifu. Namuungamia Mungu Mwenyezi, nanyi ndugu zangu, kwani nimekosa mno kwa mawazo, kwa maneno, kwa matendo na kwa kutotimiza wajibu. Nimekosa mimi, nimekosa mimi, nimekosa sana. Ndiyo maana namuomba Maria mwenye heri, Bikira daima, malaika na watakatifu wote, Nanyi ndugu zangu, niombeeni kwa Bwana Mungu wetu. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Amen.
Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu walioridhia. Utukufu kwa Mungu juu na amani duniani kwa watu walioridhia. Tunakusifu, tunakuheshimu, tunakuabudu, tunakutukuza, tunakushukuru kwa ajili ya utukufu wako mkuu. E Bwana Mungu, Mungu, Mungu Mfalme wa mbinguni, Mungu, Mungu Baba, Mungu, Mungu Baba Mwenyezi, E Bwana Yesu Kristo mwana wa pekee, E Bwana Mungu mwana kondoo wa Mungu mwana wa Baba, mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Wewe mwenye kuondoa dhambi za ulimwengu, utuhurumie, utuhurumie. Wewe mwenye kuketi kuume kwa Baba, pokea, pokea ombi letu, kwa kuwa ndiwe uliye peke yako mtakatifu, peke yako Bwana, peke yako uliye juu kabisa, Yesu Kristo, pamoja na Roho Mtakatifu, Roho katika utukufu wa Mungu Baba. Amina, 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 amina.
Tuombe. Ee Mungu Baba wa vipawa vyote, tunakiri kuwa kila tulicho nacho kimetoka wewe, Hata sisi wenyewe. Utufundishe kutambua fadhili za wema wako mkuu, na tukupende kwa moyo mnyofu na kwa nguvu zetu zote. Tunaomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Somo la kwanza. Somo la kitabu cha Nabii Isaya sura ya 63 aya ya 7 hadi ya 9. Nitasimulia fadhili za Mwenyezi Mungu, nitataja matendo yake yote yastahiliyo sifa, kwa sababu ya yote aliyotutendea, wema wake mkuu aliowapa Waisraeli kwa huruma yake, kadiri ya wingi wa fadhili zake. Maana alisema juu yao, hakika hawa ni watu wangu, watoto wangu ambao hawatanidanganya. Basi yeye akawa mwokozi wao katika taabu zao zote. Hakumtuma mjumbe mwingine kuwasaidia, ila yeye mwenyewe alikuja kuwaokoa. Kwa upendo na huruma yake aliwakomboa, aliwabeba na kuwachukua tangu zamani. Neno la Bwana.
Nitakushukuru Mungu wangu kwa moyo wangu wote. Mungu wangu kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia, nitakuimbia zaburi. Nitakushukuru Mungu wangu kwa moyo wangu wote, mbele ya miungu nitakuimbia, nitakuimbia zaburi.
Kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza aya ya 3 hadi ya 9. Nawatakieni neema na amani kutoka kwa Mungu Baba yetu na Bwana wetu Yesu Kristo. Ninamshukuru Mungu wangu daima kwa ajili yenu, kwa sababu amewatunukia ninyi neema yake kwa njia ya Kristo Yesu. Maana kwa kuungana na Kristo mmetajirishwa katika kila kitu. Mmejaliwa elimu yote na uwezo wote wa kuhubiri. Maana ujumbe juu ya Kristo umethibitishwa ndani yenu, hata hampungukiwi kipaji chochote cha kiroho, mkiwa mnamngojea kufunuliwa kwake Bwana wetu Yesu Kristo. Yeye atawaimarisha ninyi mpaka mwisho muonekane bila hatia siku ile ya Bwana wetu Yesu Kristo. Mungu ni mwaminifu, yeye aliwaita ninyi muwe na umoja na mwanawe Yesu Kristo Bwana wetu. Neno la Bwana. Shangilio.
Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Bwana awe nanyi. Somo katika Injili ilivyoandikwa na Luka sura ya 17 mstari wa 11 hadi wa 19. Ikawa walipokuwa njiani kwenda Yerusalemu, Yesu alikuwa akipita katikati ya Samaria na Galilaya. Na alipoingia katika kijiji kimoja, alikutana na watu 10 wenye ukoma, wakasimama mbali, wakapaza sauti wakisema, E Yesu, Bwana mkubwa, uturehemu. Alipowaona aliwaambia, enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Ikawa walipokuwa wakienda walitakasika. Na mmoja wao alipoona kwamba amepona, alirudi huku akimtukuza Mungu kwa sauti kuu. Akaanguka kifudifudi miguuni pake akamshukuru. Naye alikuwa Msamaria. Yesu akajibu akanena, hawakutakaswa wote 10? Wale kenda wa wapi? Je, hawakuonekana waliorudi kumpa Mungu utukufu ila mgeni huyu? Akamwambia, inuka, enenda zako, imani yako imekuokoa. Neno la Bwana. Ningelipenda tunaposherehekea safari ya miaka 4 ya hawa ndugu zetu, niyatumie maneno ambayo Paulo amewaandikia Wakorinto, Wakorinto wa kwanza Sura ile ya kwanza mstari wa 4. Namshukuru Mungu wangu kwa ajili yenu. Namshukuru Mungu wangu kwa ajili yenu. Naomba wanafunzi wa kidato cha 4 Christopher msimame. Naomba wote ambao tumeshiriki misa hii turudie maneno haya ambayo Paulo aliwaambia Wakorinto, lakini sisi tutakuwa tunawaambia hawa. Namshukuru Mungu wangu kwa ajili yenu. 1, 2, 3. Tuwapongeze kwa vigeregere na makofi. Kaeni. Tunamshukuru wote Mungu kwa ajili ya hawa ambao Mwenyezi Mungu amewapa neema ya pekee ya kufanya safari hiyo ya miaka 4 na kwa mafanikio. Lakini pia wote ambao tuko hapa na kwa namna ya pekee wana Christopher, walimu na wafanyakazi wengine ambao Mungu ameweka vijana hawa mikononi mwao wawalee kwa miaka 4. Ni lazima ndani ya nafsi zetu tumrudishie Mungu shukrani kwa ajili ya hawa. Pia tunawapongeza wazazi ambao walijali uhai na wakaona thamani ya elimu na wakawaleta. Ndio maana misa hii tunaiadhimisha kama safari ya kuendelea kumshukuru Mungu kwa ajili ya vijana hawa. Jambo la pili, ningelipenda kati ya vitu ambavyo wamelelewa kwavyo ni waweze kuwa watu wa kutatua matatizo. Wakishasimama imara, watusaidie kushughulika na matatizo mbalimbali. Na kwa sababu hiyo tutaangalia mfumo ambao Kristu ameuonyesha wao kwenu, mtakapokumbana na changamoto mbalimbali mfanyeje kufikia hilo. Ukisoma Injili ile kwa umakini vizuri, utaona kama vina vipengele vitano vikubwa ambavyo unaweza kuvitumia kushughulikia changamoto za maisha yetu. Hatua ya kwanza kabisa ni kujitambua na kutambua tatizo. Kujitambua na kutambua tatizo. Yaani unayemaliza hapa mahangaiko yako yote, hatua hiyo ni ya msingi. Utambue wewe ni nani na utambue tatizo gani linakukumba. Hawa wakoma walijitambua wao ni nani. Hawakuona aibu. Walijitambua wao ni nani na shida walionayo, wakaikubali. Hilo linajidhihirishaje? Katika yale maneno tuliyoyasikia, wakasimama mbali. Kristo, hebu tuseme wakasimama mbali.
Wakasimama mbali.
Hiyo ni hatua ya kwanza. Wamejitambua wao ni nani na tatizo lao walilonalo. Jambo la pili ni kuweza kusema kwa usahihi, ni specific way, unataka nini? Changamoto ziko nyingi, matatizo yako mengi. Ukishaweza kujitambua na ukalitambua, uweze ukasema kwa usahihi, specific way, unataka nini? Wao yanajidhihirisha katika yale maneno waliomwambia Yesu, utuhurumie. Walihitaji huruma ya Mungu, inatosha kutatua tatizo walilokuwa nalo. Hebu turudie maneno hayo. Yesu utuhurumie.
Ee Yesu, utuhurumie.
Maana hiyo hatua ya pili ni kuweza kutambua unahitaji nini, very specific way. Nambari ya tatu ni kuwa tayari kupokea maelekezo. Pokea maelekezo, utii. Walipokea maelekezo ambayo yalikuwa nayo ni very specific. Yesu akawaambia, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Pokea maelekezo, utii. Na hili limewaangusha wengi. Kiburi ndicho kinachoua wengi. Kiburi kilisababisha wazazi wetu wa kwanza wakananihi. Kiburi kinaangamiza familia. Kiburi kinaua hata taasisi. Kwa hiyo ni kupokea Maelekezo kwa usahihi ambayo yanajidhihirisha katika maneno ya Yesu, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Tuyarudie hayo maneno. Wapendwa mnaomaliza kidato cha nne, tuweza kujitahidi kuwa na utii ambao unaambatana na kutiisha mwili wako, akili yako na roho yako, ni lazima utafanikiwa. Jambo la nne, wanaingia katika utekelezaji. Hizi zote ilikuwa ni kuongea, naingia kwenye utekelezaji. Wakaanza safari kwenda kwa makuhani kutekeleza, execute the plan. Kupangilia vizuri ni jambo moja, linapokuja mtihani ni kutekeleza ile mipango uliyoiweka, ni lazima uitekeleze. Hayo yali walipotekeleza ndipo wanapata matokeo. Wanasema walipokuwa, kwa maneno haya, walipokuwa wakienda kwa makuhani wakapona. Na tano, hatua ya mwisho baada ya mafanikio ni jambo la shukrani. Ni mmoja alirudi kutoa shukrani kati ya 9. Kwa hiyo tungelisema ni 90%, hakuna aliyetoa shukrani, 10% wanatoa shukrani. Kunao waliowahi kutafsiri tafsiri mbalimbali ni kwa nini hawa 9 hawakutoa. Kati ya tafsiri yenye nguvu zaidi ni ile ya kwamba hawa wengine 9 walikuwa ni wana wa Israeli. Alikuwepo mgeni mmoja tu, na kwa hiyo hawa walijisikia ni haki yao. Na kupa nguvu tafsiri hiyo, wakasema Yesu alisema nimekuja kuwashughulikia wana wa Israeli. Kristo. Sasa nyie wanafunzi nyie, na sisi hata kwenye maisha ya jumla, unaweza ukachukulia kwamba kusomeshwa ni wajibu wa mzazi, ni wajibu wa mlezi. Wala usisikie anafanya sadaka yoyote. Hebu nyie form 4 simameni. Wangapi walishawahi kumshukuru mzazi wake kwa kumlipia ada? Tuwapongeze hawa. Kaeni. Nilipokuwa mdogo nilifundishwa, unaporudi nyumbani ukiwa unatokea shuleni, ile pocket money uliopewa au nauli uliopewa, hakikisha unarudi na zawadi nyumbani. Kwa kuwa mimi enzi hizo nilikuwa natokea kijijini, zawadi iliyokuwa kubwa kabisa ukirudi nayo kijijini ilikuwa ni nini? Wale ambao washazeka zeka kama mimi, ni mkate. Kristo. Mkate ukifika kijijini una nguvu yake. Kwa hiyo unahakikisha unaporudi nyumbani likizo, kama ni nauli, kama ni pocket money, lazima urudi na zawadi. Ni alama ya shukrani. Muwe watu wa shukrani. Nami naweza nikafikiri labda walimu, wafanyakazi wengine wote ni wajibu wao kuwafundisha hawa. Sio sahihi. Ni sadaka wanayoitoa, na leo tunataka pia tuwaombee waweze kufanikiwa. Kwa hiyo wapendwa, mjue tunamshukuru Mungu kwa uwepo wenu hapa, na tunawaombea huko mnapoenda muwe watu wa kutatua matatizo, msiwe chanzo cha malalamiko na kuwarushia wengine majukumu hawakufanya vizuri. Tusimame tukiri imani yetu.
Nasadiki kwa Mungu mmoja, Baba Mwenyezi, Muumba mbingu na dunia, na vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana. Yesu Kristo, mwana wa pekee wa Mungu, aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Ameshuka toka mbinguni Kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya wokovu wetu. Akapata mwili kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, kwake yeye Bikira Maria akawa mwanadamu, akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa na akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni, ameketi kuume kwa Baba, atakuja tena kwa utukufu kuwahukumu wazima na wafu, na ufalme wake hautakuwa na mwisho. Na sadiki kwa Roho Mtakatifu, Bwana mleta uzima, atokaye kwa Baba na Mwana, anayeabudiwa na kutukuzwa pamoja na Baba na Mwana, aliyenena kwa vinywa vya manabii. Na sadiki kwa kanisa moja takatifu Katoliki la mitume, naungama ubatizo mmoja kwa maondoleo ya dhambi, na ngojea na ufufuo wa wafu na uzima wa milele ijayo. Amina. Na sasa tumtolee Mungu maombi yetu.
Tunakushukuru Mungu kwa zawadi ya uhai kwa kila mmoja wetu kwa kipindi cha miaka 4, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawaombea viongozi wote wa kanisa, Baba Mtakatifu na maaskofu, mapadri na wote wanaohudumia kanisa lako, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawashukuru walimu wote kwa jitihada zao walizoonyesha kwa kutufundisha. Waendelee na moyo huo kwa wenzetu, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunamwomba Mungu Roho Mtakatifu awakumbushe watahiniwa wa kidato cha 4 na cha pili waliojifunza kwa kipindi chote cha masomo, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunawashukuru wazazi wetu, wafadhili na wafanyakazi wote waliojitahidi kwa moyo mkunjufu. Mungu awazidishie, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Uwapokee marehemu wote, ndugu, jamaa na marafiki zetu katika ufalme wako wa mbinguni, e Bwana.
Twakuomba utusikie.
Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu.
Amina.
Sadaka yangu naileta kwako e Bwana, ikupendeze Bwana, ikupendeze Bwana, uipokee uibariki Baba na iwe sala yangu.
Naomba watakao kukomunika waweze kunyoosha mkono. Watakao kukomunika waweze kunyoosha mkono.
Ikupendeze, ikupendeze Bwana,
Ikubalike kwa Mungu Baba Mwenyezi.
Bwana, pokea sadaka mikononi mwako kwa sifa na utukufu wa jina lako, kwa manufaa yetu sisi na ya kanisa lako lote takatifu.
Ee Bwana, tunakutolea sadaka ya sifa kwa ajili ya mapaji tunayo uliyotujalia. Tunakusihi kwa unyenyekevu ili uliyotukirimia bila mastahili yetu, tuyatumie kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Inueni mioyo. Tumshukuru Bwana Mungu wetu. Kweli ni vema na haki, tendo la kufaa la kuleta wokovu. Tukushukuru wewe daima na popote, e Bwana Baba mwema, Mungu mwenyezi wa milele. Wewe una haja na sifa yetu, lakini sifa hii ni kipaji chako tunachokurudishia kwa shukrani. Maana nyimbo zetu za sifa hazikuzidishi kitu, bali zatufaa sisi kwa wokovu kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa hiyo sisi pamoja na majeshi yote ya malaika wa mbinguni twaimba utenzi wa utukufu wako tukisema bila mwisho.
Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, wa majeshi. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana, Bwana Mungu wa majeshi, wa majeshi. Mbingu na dunia zimejaa, zimejaa, zimejaa utukufu, utukufu wako. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. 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 Hosana. Mbarikiwa anayekuja, anayekuja kwa jina la Bwana, anayekuja kwa jina la Bwana. Hosana, hosana, hosana juu mbinguni. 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 Hosana.
Ee Bwana, kweli u mtakatifu, na kila kiumbe kilichoumbwa nawe kinakusifu kwa haki. Maana kwa njia ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo na kwa uwezo utendaji wa Roho Mtakatifu unavitia uzima vitu vyote na kuvitakatifuza, wala huachi kukusanya watu kwako, ili toka mawio ya jua hata machweo yake dhabihu safi itolewe kwa jina lako. Basi e Bwana, tunakusihi kwa unyenyekevu vipaji hivi ambavyo tumekutolea ili uvitakase, upende kuvitakatifuza kwa Roho huyo huyo, ili viwe mwili na damu ya mwanao Bwana wetu Yesu Kristo, aliyetuamuru tuadhimishe mafumbo haya. Maana yeye mwenyewe usiku ule alipotolewa, alitwaa mkate na akikushukuru, aliubariki, akaumega na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mle nyote, huu ndio mwili wangu utakaotolewa kwa ajili yenu. Vivyo hivyo baada ya kula, akitwaa kikombe na kukushukuru, alikibariki na akawapa wafuasi wake akisema, Twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Fumbo la imani. Ee Bwana, tunatangaza kifo chako na kutukuza ufufuko wako mpaka utakapokuja. Kwa hiyo, ee Bwana, tunapoadhimisha ukumbusho wa mateso ya mwanao yaletayo wokovu pamoja na ufufuko wake wa ajabu na kupaa kwake mbinguni, na tunapotazamia ujio wake wa pili, tunakutolea kwa shukrani sadaka iliyo hai na takatifu. Tunakuomba uiangalie matoleo ya kanisa lako, na kwa kumtambua yeye aliye kafara, ambaye ulitaka kutulizwa kwa sadaka ya kifo chake, utujalie sisi tunaotiwa nguvu kwa mwili na damu ya mwanao na kujazwa Roho wake Mtakatifu, tupate kuwa mwili mmoja na roho moja katika Kristo. Yeye atufanye sisi tuwe kwako sadaka timilifu ya milele, ili tuweze kupata urithi pamoja na wateule wako, kwanza kabisa pamoja na Bikira Maria mwenye heri, mama wa Mungu, na Mtakatifu Yosefu mume wake huyo Bikira, na mitume wako wenye heri na mashahidi wako watukufu, pamoja na Mtakatifu Antoni wa Padua, msimamizi wa parokia yetu, na Mtakatifu Kristofa, msimamizi wa shule yetu, na watakatifu wote ambao tunategemea kupata daima msaada wa maombezi yao mbele zako.
Tunakuomba e Bwana, huyu aliye kafara na upatanisho wetu alete amani na wokovu duniani kote. Upende kuliimarisha katika imani na mapendo kanisa lako linalosafiri hapa duniani, pamoja na mtumishi wako Baba Mtakatifu wetu Francisco, askofu wetu mkuu Beatus Kinyaiya, askofu msaidizi Wilbrod Kibozi, pamoja na maaskofu wote wa klero wote na watu wote unaowafanya kuwa taifa lako. Usikilize kwa wema sala za jamaa hii iliyoita hapa mbele yako. E Baba uliye mtakatifu, kwa huruma yako wakusanye kwako wanao wote waliotawanyika popote duniani. Uwapokee kwa wema katika ufalme wako ndugu zetu marehemu na wote walioaga dunia wakiwa wamekupendeza. Nasi tunatumaini kufika katika ufalme huo, ili pamoja tushibishwe milele kwa utukufu wako, kwa njia ya Kristo Bwana wetu, ambaye kwa njia yake unaujalia ulimwengu mema yote.
Kwa njia yake na pamoja naye na ndani yake, wewe Mungu Baba Mwenyezi, katika umoja wa Roho Mtakatifu, Unapata heshima yote na utukufu milele na milele.
Amina.
Kwa kufuata agizo la Mwokozi wetu tunathubutu kusema: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalo lifanyike duniani kama mbinguni. Utupe leo mkate wetu wa kila siku, utusamehe makosa yetu kama tunavyowasamehe na sisi waliotukosea, usitutie katika kishawishi, lakini utuokoe maovuni. Ee Bwana, tunakuomba utuopoe katika maovu yote, utujalie kwa wema amani maishani mwetu, kusudi kwa msaada wa huruma yako tuokolewe daima na dhambi, wala tusifadhaishwe na jambo lolote, tunapotazamia tumaini lenye heri na ujio wa Mwokozi wetu Yesu Kristo. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu
hata milele.
Ee Bwana Yesu Kristo, uliyewaambia mitume wako, amani nawaachia, amani yangu nawapa, usizitazame dhambi zetu, ila tu imani ya kanisa lako. Upende kulijalia amani na umoja kama ilivyo mapenzi yako, unaishi na kutawala daima na milele.
Amina.
Amani ya Bwana iwe daima nanyi.
Na iwe rohoni mwako.
Kwa furaha na mapendo mpeane amani.
Mwana-kondoo wa Mungu.
Tazama mwana kondoo wa Mungu, tazama aondoaye dhambi za ulimwengu. Heri yao walioalikwa kwenye karamu ya mwana kondoo.
Ee Bwana, sistahili uje kwangu, lakini sema neno tu na roho yangu itapona.
tena wa milele. Wewe kisima cha wokovu, njoo rohoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu, chakula cha roho yangu, tena kinywaji cha roho. Iwe faraja ya wanyonge, wenye kukutumaini kamwe hawatapotea. Karibu Yesu moyoni mwangu, chakula cha roho yangu, tena kinywaji cha roho. Iwe faraja ya wanyonge, wenye kukutumaini kamwe hawatapotea. Bwana Yesu katuandalia chakula cha uzima chenye afya na nguvu tele, rohoni na mwilini. Nyote twende mwende tukamkule, ametuandalia. Wewe kisima cha wokovu, njoo rohoni mwangu. Karibu Yesu moyoni mwangu, chakula cha roho yangu, tena kinywaji cha roho. Iwe faraja ya wanyonge, wenye kukutumaini kamwe hawatapotea. Karibu Yesu moyoni mwangu, chakula cha roho yangu, tena kinywaji cha roho. Iwe faraja ya wanyonge, wenye kukutumaini kamwe hawatapotea.
Sala ya Mtakatifu Inyasi. Roho ya Kristu nitakase, mwili wa Kristu niokoe, damu ya Kristu nifurahishe, maji ya ubavu wake Kristu yanioshe, mateso ya Kristu nguvu yanizidishie. Ee Yesu mwema, unisikilize, katika madonda yako unifiche, usikubali nitengwe nawe, na adui mwovu nikinge, saa ya kufa kwangu uniite, uniamuru kwako nije, na watakatifu wako nikutukuze. Amina. Mahangaiko yakizidi,
Tuombe. Ee Mungu, umeturudishia kile tulichokutolea kwa ajili ya kukushukuru, ukakifanya kiwe sakramenti ya mwanao ya wokovu yenye kutulisha kiroho. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Bwana awe nanyi. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Nendeni na amani.